Toliaka
Information yako nayo inaisha.
ekasi malakisi oyo oza yango esesili.
Na information inakuwa réactualisée.
Information ezalaka réactualisé.
Si vous n'êtes pas réactualisé, utakuwa sa ordinateur ya 2000, ya 2005.
Soki oza réactualisé te, oza lokola ordinateur ya 2005.
Mukandika kwa 2011 leo,
Soki okomeli ya 2011 lelo,
unapeleka ile flash kula haitafungula.
soki na flash wana na ordinateur ya 2005 ekofungola te.
Na wewe ordinateur ya 2005 ukaandika kwayo,
Yo ordinateur ya 2005 soki okomi,
ukapeleka ku Windows 11 ya 2011 leo
soki nango na Windows ya 2011 lelo to mpe 2021 efongola te.
ama 2021 haitafungula, itakwambia uanzilie tena fichier.
Ekoyebi biso bandela lisusu kokoma.
Mtu kosa ordinateur, unapaswa kuwa unafanya mise à jour yako, na wakati unafanya mise à jour ni kusema una réactualiser,
Moto aza lokola ordinateur, esengeli kosalaka mise en jour na yo. Ntango mpe ozosala mise en jour, eza koloba ozo, c'est-à-dire koréactualiser, ozomilakisa mbala mosusu.
unajifunza, haleluya, kwa kuwa tena mtu kesho.
Amen. Mpo oza lisusu moto ya ntina alobi.
Na ndio maana tuliongelea thème yetu ni que ton règne vienne.
Na nde yango tosololaki, motu ya likambo na biso ezalaki que ton règne vienne.
Deuxième partie.
Partie ya mibale.
Partie ya kwanza tushakaiongelea,
Partie ya liboso esi tolobela mpona yango, tolobaka mpona ntina ya bokonzi, tolobaka mpona ntina ya korégner.
tuliongea juu ya ufalme, tuliongea juu ya utawala, haleluya, tukaongea juu ya entité ya mfalme.
Amen. Tolobaki mpona ntina lolenge ya mokonzi,
Kwa maana wakati unasema mfalme,
parce que ntango tolobi mokonzi, totanga nano liloba ya Nzambe na botosi nyonso.
tutasoma kwanza neno la Mungu kwa heshima kubwa. Nitakusihi kusimama tena kidogo, tusome tu neno ya Mungu kisha tuweze tukaikaa.
Nasengi na yo telema lisusu totanga kaka liloba na Nzambe, nsima nde tokofanda.
Tutasoma ndani ya Matthieu chapitre 6
Toza na mokanda ya Matthieu chapitre 6
verset 9 à 11.
verset 9 11.
Karibu kwa usomaji wetu.
Matthieu chapitre 6 verset 9 à 11. Nous lisons au nom de Jésus.
Amen.
Voici donc comment vous devez prier. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous sont offensés.
Amen. Neno la Bwana mkono.
Esika ofanda, betela Nzambe maboko makasi.
Magharibi ya leo
Na pokwa ya lelo,
tulisema tuliongelea juu ya règne.
tolobaka liboso mpona ntina ya bokonzi.
Mahali hapa ni Yesu kunafundisha watoto yake.
Esika oyo Yesu nde azolakisa bana na ye,
Iko nafundisha wanafunzi kwa kuonesha namna gani wanaweza karibia kupata jibu.
azolakisa baoyo ya ye, kolakisa lolenge nini bakoki kopusana mpona ntina kozwa biyano.
Sasa wanafunzi Yesu walionaka ke iko nafanya miujiza mingi,
Ntango bayekoli bamonaki azosala bikamwa ebele,
bakasema pana, tunaona kama Bwana huyu muongozi wetu
balobi te tomoni lokola oyo mokambi na biso,
uwezo wake unatokana na maombi.
nguya na ye ezouta na losambo.
Sasa atufunze jinsi ya kuomba.
Siko alakisa biso lolenge ya kosambela.
Ndio akasema, mfalme, utusaidie, utufundishe jinsi ya kuomba.
Nde balobi mokonzi, sunga biso, lakisa biso lolenge ya kosambela.
Wakati Yesu alianza kuwafunza, ndipo waandishi waliandika, akasema, wakati mnapoomba semeni, Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe ndani ya maisha yangu, ili ufalme wako ije duniani kama vile mbinguni.
Ntango Yesu abandaki kolakisa bango, nde bato bakokoma bakomaki. Alobi ntango bozosambela, boloba Tata na biso oyo ozali na lola, kombo na yo ekumisama na kati na bomoi na ngai, po ete bokonzi na yo eya awa na mokili lokola mpe na lola.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema wakati aliwafunza akaonyesha kitu ya maana.
Eza koloba ntango alakisaki bango, alakisi bango eloko ya ntina.
Unajua kama hii maombi ina englobe Nouveau Testament yote.
Oyebi losambo oyo ezwi mpenza Nouveau Testament mobimba.
Haleluya. En réalité, wakati mtu anapokea Kristo, Yesu anaingia ndani yako.
Amen. Na bosolo, ntango moto ayambi Kristo, Yesu akoti na kati na yo.
Na wakati Yesu anaingia ndani yako, ni ufalme wa Mungu inakuja ndani yako.
Ntango mpe Yesu akoti na kati na yo, ezali mbala moko bokonzi ya Nzambe ekoti na kati na yo.
Kwa maana on ne peut jamais parler de la royauté sans qu'on parle du roi.
Po ete bakoki koloba na bokonzi te soki balobi na mokonzi te.
Sasa roi akakuwa ndani yako, anakuja na matribution yake royaux
Soki mokonzi aza na kati na yo, aye na bokonzi na ye nyonso na kati na yo, nyonso ya na kati na yo.
yote iko ndani yako. Manake ni kusema wakati unaamini Yesu anaingia ndani yako, ufalme wa Mungu, wewe unakuwa mfalme, na ufalme wa Mungu inakuwa tena ndani yako.
Eza koloba ntango ondimeli Yesu akoti na kati na yo, bokonzi ya Nzambe, yo mpo okomi mokonzi. Ntango bokonzi ya Nzambe eza na ekomi na kati na yo, po ete mokonzi oyo Yesu Kristo aza na kati na yo.
Kwa maana mfalme Yesu Kristo iko ndani yako. Na wakati tunasema mfalme anakuja, anakuja na
Ntango tolobi mpe bokonzi na yo, Nde yango moteyi na biso ayebisi biso, abi mutu nyonso aza na makoki,
Anasema kila mtu iko na uwezo na iko na mahali yake ya kutawala.
aza mpe na esika na ye oyo azokonza.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa, règne ni nini?
Ndeko molingami, Règne eza nini?
Ufalme ni nini?
Bokonzi eza nini?
Wakati tunaona ufalme, tunaona utawala wake,
Ntango tomoni bokonzi, tomoni mbala moko oyo,
utawala wake, ukubwa yake, na kisha tukishaona ukubwa wake tunaona pia mipaka.
tomoni bango règne nango, bonene nango. Ntango tomoni mpe bonene nango, tomoni mpe balimite.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana ufalme wa hapa
Parce que bokonzi ya awa
haiwezi kuvuka ndani ya ufalme ya Uganda.
ekoki kokatisa na bokonzi ya Uganda te.
Ufalme inakuwa na limite.
Bokonzi nyonso ezalaka na mondelo.
Na kwa nini si Wakristo tunaitaka ufalme ukuje?
Mpo na nini biso bakristo tobengaka bokonzi eya?
Règne ya Mungu inaletaka volonté ya Mungu ndani ya maisha yetu.
Bokonzi ya Nzambe epesaka volonté ya Nzambe na kati na vie ya moto.
Haleluya.
Amen.
Ijapokuwa ndani ya maisha ya mwanadamu kuko quatre volonté.
Soki mpe na kati na bomoi ya moto toza na quatre volonté.
Volonté ya kwanza iko yako, volonté ya pili iko ya watu, volonté ya tatu iko ya shetani, volonté ya nne ambayo ni kubwa ni ya Mungu.
Volonté ya liboso ezali ya yo, volonté ya mibale ezali ya bato, volonté ya misato eza ya Satana, volonté ya minei oyo ezali monene ezali ya Nzambe.
Haleluya.
Amen.
Sasa kuna watu wengi ambao wameishi kutaka ya watu ama kutaka yake ama kutaka ya shetani.
Kasi eza bato ebele oyo bazobika kolinga ya bato, to mpe kolinga na ye, to mpe kolinga ya Satana.
Haleluya.
Amen.
Nilitaka example siku moja,
Napesaka ndakisa mokolo moko, nabi eza na tata moko
nikasema kuko baba moja alikuwa yuko Kikwabo, alikuwa yuko kama ni Kinshasa je pense, alikuwa yuko Kinshasa.
azalaki epa na bango, ifo ezalaki na Kinshasa, azalaki na Kinshasa na ngolu ya Nzambe.
Kwa neema za Mungu, hii historia banaongelea malivre mingi.
Lisolo bazolobela mpona na balivre ebele.
Kwa neema Mungu mimi napenda soma,
Na ngolu ya Nzambe ngai nalingaka kotanga,
nilikuwa nasoma tena nikaipata hii historia mlipo.
nazalaki kotanga mpe nazwi yango lisusu masolo.
Alikuwa anaongelea comment tunaweza orienter prière ya délivrance.
Baza koloba lolenge kani tokoki kokamba prière ya délivrance.
Auteur iko Samuel Tatu.
Auteur ezali Samuel Tate.
Haleluya.
Amen.
Iko mtoto, iko watu wanahusika sana juu ya mambo Maison africaine juu ya maombi.
Bato mamitala maison africaine mpona Nzambe.
Kulikuwa na kijana moja alikuwa anatafuta maisha, akatafuta maisha, akapata neema, bakamwenregistre, il fallait aende Amerika.
Ezalaki na motu moko azalaki koluka mbongo, azoluka vie, azwi ngolu, bakomi ye, esengeli akende Amerika.
Unisikie bien, siku ikapita miezi mbili, miezi tatu, bakamuita, akamwambia kaka, ukie tunaenda.
Yokanga na makebi, mokolo euti koleka, sanza mibale misato, babengi ye, babi yaka tokende.
Akajiandaa.
Ase prépare.
Unajua mtu mwana anataka voyage, analala Kinshasa juu voyager, il faut la muke 4 juu ufike kwa aéroport, jamu isikute, embouteillage isikukute.
Epi moto akendaka mpepo Kinshasa po okende, il faut olamuka ata 4 heures po okoma na aéroport. Makambo ekota yo te, embouteillage wana mpe ekanga yo te.
Hapa kwetu jua tu kwa embouteillage.
Awa nde nano tokomi na ba embouteillage te.
Même ma East Africa kutoka hapa na Kuropwe tunaweza fanya 1h30 ama 2h.
Soki nake na ba Est Afrique, obima awa na rond-point, okosa ata ina 30 deux
Magari na magari.
mituka na mituka.
Na mwingine anaweza iacha hata mjia na sirika anaacha pale.
Moto mosusu akoseka na atiki yango mpe na nzela, okobeta klaxon ye.
Mtapiga pi, atasema rebe nitaibeba ndaenda ikombola wakati mnaenda.
Ngonga nesi ekoki.
Basi kijana kalamuka, akalamuka asubuhi akaenda kwa aéroport.
Mobala na alamuki, alamuki ntongo makasi, ake na aéroport, basali ba checking, bacontrôle, bameki mikumba.
Wakafanya check in, wakamkontrole, wakapeze mzigo. Unayo mtu maisha kwambia utaenda na 20 kilo.
So babi okende na 20 kilo, so okende na Amerika,
Kama unaenda Amerika, unajikazaka uende na 5 kilo.
osalaka makasi okende ata na 5 kilo mpo bazongisa yo te.
Basi kurudishe. Usikuwe non grata. Usikuwe mtu mwenye astahili.
Ozala te moto oyo abongi te.
Kijana kapanda ndani ya avion.
Mwana mobali amati avion, bakei, basali escale ya liboso.
Wakaenda wakafanya escale ya kwanza. Wakishafanya escale akasikia chalet.
Ta basali escale, ayoki mwa molunge,
Akasema nitoshe viatu nivute pepo.
abina bimisa mwa sapato, nazwa mwa mopepe.
Sasa unajua majete unakuwa 4 rangées.
Oyebi bajet eza na 4 rangées.
Na ile 4 rangées inaweza kuwa ya 6 chaises ou bien ya 7.
4 rangées wana ekozala ya kiti ya 6 chaise obe 7.
Donc avion inaweza kuwa yapata hii.
Avion ekozala monene lokola boye,
Hapa tu wapata hii ya hii mbao.
ndenge ozomona eklise oyo ndenge ezali.
Sasa kijana sana ikala ile hewa yenyewe nasikia, akatosha viatu.
Sikoyo mwana mobali afandi, mwa mopepe azoyoka, alongoli sapato, avion emati, bakei na mobembo, bakomi,
Avion kapanda. Bakaendelea voyage. Bakafika ikienea ma 17h30 bakateri.
ekomi ba 17 heures, bakiti.
Wakati walifika kwa aéroport, kijana na contrôler mon avion.
Ntango bakomaki na aéroport, mwana mobali abandi koluka na avion, sapato na ye ezali te.
Viatu yake haiko. Banasema uchunge kwanza watu wote bashuke, kisha tutafagia avion Tuangalie viatu yako.
Balizela nano bato nyonso bakita, tokokombola lisusu Tota lisusu Mobali ya mwana mobali Bato nyonso bakiti.
Kiana kabakia mwavyo. Watu yote bakashuka. Mimi nasema mie kumie alifaka erreur moja grave.
Nalobi na ngai asalaka erreur.
Ilifanya tashuke na watu.
Esengelaki taka na lolenge ya bato wana.
Sasa yeye akasikia haya.
Yandoki soni.
Amerika mgulu chini.
Na Ameriki makolo ngulu.
Na anajua nilipanda na viatu.
Nayebi amataki na sapato.
Usikie bien.
Yoka lisolo.
Ba hôtesse banafagia avion.
Bahôtesse bakomboli avion.
Kisha kufagia avion habapate viatu akiana.
Ntango basisi kombola avion, bazomona sapato te.
Bakamwambia basi wewe ushuke.
Babi boyoki kaka po avion elingi ezonga nango.
Avion inataka rudia. Basi bana démarrer avion, kiana kashuka.
Badémarrer avion, mwana mobali abandi okita.
Wakati anashuka, intention ya kila mtu
Ntango azokita, miso ya moto nyonso na aéroport ekomi likolo na ye.
kwa aéroport banamuona. Mtu gani huyu?
O moto ya ndenge nini te, et puis motu mwindu, et puis aza na makolo ngulu.
Tena mtu mweusi. Mgulu chini. Anakutana na Jean DGM.
Akutani na agent DGM, bato ya migration.
Watu ya migration. Anamuuliza viatu iko wapi?
Atuni ye: sapato eza wapi?
Anaambia mie nilikia na navala viatu.
Alobi: ngai nayaki nalati sapato, nazalaki naza na mpepo, nayoki mo molunge, nalongoli sapato.
Nilikuwa niko mwavyo. Nikasikia chaleur, nikatosha viatu. Lakini wakati ninashuka nimetafuta viatu imekosekana.
Kasi ntango nga nakiti, nasi nalukaki na sapato, esi ezangi.
Mtu aliyesema akasema ta ce n'est pas normal.
Moto ya DGM alobi te, eza ekoki salema te.
Akaambia we kichwa yako iko sawa.
Biyo efo ezala motu eza bien te.
Akakamata passport ya kiana akampigia refus ya entrée ya Amerika.
Azwi passeport ya mwana mobali wana, abeteli ye refus ya kokota na Amerika.
Bakamwacha ku stage.
Batiki ye wana kaka.
Banangoya avion yenye takuya imwambarike mrudishe kwa.
Bazeli avion mosusu ekoya, ezwa ye ezongisa epa na bango.
Kiana akarudia.
Mwana mobali azongi, azongi soki na Kinshasa.
Akarudia mpaka Kinshasa. Kinshasa iko Kinshasa kwako.
Ntango aza na Kinshasa epa bango, azobeta lisolo.
Iko napiga histoire. Shangazi akamwambia muniitie ule kaka kuya.
Tata mwasi na ye abi bobengelanga mwana mobali na ya.
Anakuya.
Aye, akomi pa tata mwasi.
Anafika kwa shanga. Shanga anamwambia, wewe nani alikwambia mtu anatokaka kufamii na yeye kia nilaga mimi ulienda unatoka mkonte
Tata mwasi ayebisi ye: yo nani ayebisaki yo moto abimaka na libota na nano alaki ngai te? Tata mwasi, yo okendaki ndenge nini? Obimi na kati na biso, olaki atanga te.
bila kunilaga. Kaambia shanga.
Abi ya tata mwasi, ezali makambo ya kolaka te, ezalaki biloko mbangu na koloba eloko kaka.
Sasa nilikuwa nitakulaga. Siko tu nilipashwa nenda nitakwambiaka tu. Anaambia wewe ndio unaacha.
Abi yo nde otiki nini susu?
Anaambia nini? Anaambia habaendake kwetu kama balaki.
Abi awa na libota na biso bakendaka te soki olaki nga te.
Ulipasha kia nikutembee mate.
Esengeli oyanga na sopelo soyi.
Enda mkuizina mpale.
Kende na cuisine na ngai, oyo nzungu ya misato, fungola yango, sapato eza na kati.
Chungu ya tatu. Fungua mfuniko. Viatu akiko ndani. Haleluya.
Amen.
Kuko watu wanaishi volonté ya watu.
Eza na bato bazobika volonté ya bato,
Kuna wengine wanaishi volonté ya wazazi yao.
eza bamosusu bazobika volonté ya bato.
Mimi nakumbuka à l'époque ndani ya mji wa Beni kulikuwa kwa wazazi.
Ngai nakanisi na kala awa na mboka Beni ezalaki na
Bazazi.
baboti.
Bakazala mtoto alikuwa kiana.
Soki aboti mwana aza,
Balikuwa na zala banamuke mingi.
bazalaki kobota basi mingi epe mobali moko.
Bakazala tu kiana moya. Mbele ba prophète walikuwa habiko.
Liboso baprofete bazalaka te.
Kujua maisha mtu walikuwa naona na badivin, bafumu.
Mpona koyeba vie ya moto esengeli kokende komona banganga.
Baba akasema mimi ndio mtoto wangu wa kwanza, kiana nimezala.
Ebi ngai mwana na ngai liboso aza mobali naboti, esengeli ake nayeba soki akozalaka nani.
Ifo nende yua kama atakuwa kanani. Bakaenda kwa mfumu.
Bakepa nganga kisi, nganga kisi azwi mwana, asengi basacrifice, basali basacrifice.
Mfumu akakamata mtoto akalomba masacrifice. Bakafanya sacrifice. Mzungu akasema papa,
Alobi: papa, ngai namoni mwana na yo akokendaka Poto, aza na mayele mingi, mindele bazingi ye, aza motu mokolo mpenza.
mimi naona mtoto wako ataenda Ulaya, iko na akili sana, wazungu wanamzunguka, iko mtu mkubwa. Baba akasema che, mtoto mimi nazala aende kwa bénéfice ya bazungu, mimi na sita mimi ndekala nani atanichungaga kumzee?
Abi i mwana ngai naboti azala mpenza mpona bénéfice ya mindele, seke ngai nakotikala kote moto akobatelaka nga ntango nakozala makozala te.
Akaambia mfumu, huyu mtoto apashe kuenda, iko mtoto wangu njoo moya,
Abi mwana okoki kokende mpa bamindele te, aza mwana na ngai moko kaka naza na ye, sunga ngai okangela nga na ye awa, abimaka awa te, azala kaka awa, abatelaka nga.
unisaidie, unifungie na asiendake, anichungake, anichungake. Mfumo akalomba kitofu,
Nganga asengi motolu, bapesi motolu ya kasi, akei nango na katikati ya mai, bakangi yango, babwaki yango na kati.
bakaleta kitofu wa garçon, bakenda nao katikati ya mai, bakafunga, bakatupa ndani. Mfumo akasema take hii kitofu kingali kuchini ya mai, kiana hata vukaka mai.
Monganga kisi alobi: soki kaka motolu eza na kati ya mai, mwana mobali akokataka mai oyo te.
Ule kiana très intelligent akaenda kuzeeka.
Mwana mobali wana mayele mingi, abandi kokoma paka.
Wakati alikuwa anakomala akaeneza maji ya makaranse, ashakuwa na watoto intelligent.
Ntango azokola, akomi na ba 45, akomi na bana, mayele.
Akakutana na mtumishi wa Mungu iko na murelate sasa yenye ilipitika
Kasi akutani na mosali ya Nzambe, azobeteli siko lisolo
Hautatufalia,
Kasi tomona kaka okokende okotika biso moko nde tokangaka yo.
tukakufunga. Mpendwa, maisha yako unaishi utawala wa nani?
Ndeko molinga, bomoi na yo ozobika règne ya nani?
Unaishi volonté ya nani?
Ozobika volonté ya nani?
Nisomee Genèse chapitre 1 verset 27 à 28.
Genèse chapitre 1 verset 27 28.
Tusomee
Genèse chapitre 1
verset 27 à 28.
verset 27 à 28.
À 28.
Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Dieu créa l'homme à son image.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, akamuumba kwa mfano wa Mungu,
Il le créa à l'image de Dieu. Il créa l'homme et la femme.
akaumba mwanaume na mwanamke.
Dieu le bénit et Dieu leur dit: soyez féconds, multipliez, remplissez la terre et l'assujettissez et dominez sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel et sur tout animal qui se met sur la terre.
Mungu akawabariki na Mungu akawaambia, muzaeni, mutawale, muongezeke na mjaze dunia. Sur les oiseaux du ciel. Amen.
Parole du Seigneur.
Pigia neno la Bwana mkono. Unaona kutawala ya Mungu,
Omoni kokonza ya Nzambe, volonté ya Nzambe likolo ya bomoi na yo nde yango.
unaona volonté ya Mungu juu ya maisha yako. Njoo hii. Eske ndio unaishi?
Eske yango nde ozobika?
Unatawala kweli?
Eske yo ozodomine mpenza?
Mungu alikuumba, akaumba mwanamke na mwanaume, akawaambia mutawale, muongezeke, mutawale juu ya viumbe vyote.
Nzambe akela yo, akeli mwasi na mobali, ayebisi bango borégner, bodomine, bodomine likolo ya biloko nyonso.
Biblia inasema bien, Mungu akaumba vyote, akasema tu iko mzuri.
Biblia elobi Nzambe akeli nyonso, Nzambe abi nyonso eza malamu na keli.
Kisha akamwambia mwanadamu, tawala viumbe vyote ambaye nimeumba.
So ayebisi motu yo konza eloko nyonso oyo nga nakeli.
Lakini kwa leo nikuulize, je, unatawala?
Kasi lelo natuna yo, eske ozokonza?
Eske unatawala ama wanakutawala?
Eske ozorégner to mpe bazokonza yo?
Watu wengi hawaishi kutaka ya Mungu,
Bato mingi bazobika kolinga ya bato, mpe bana mingi
na watoto mingi ambaye Mungu anakokotaka marenyo sawa hizi, Mungu anakuwa anawachagula.
oyo Nzambe abengaka bango na baekipe lokola boye, azalaka sa poni bango, ezali pamba te.
C'est pas pour rien. Mungu atuambie tualike règne yake itawale kudunia.
Nzambe ayebisa biso tobelela bokonzi na ye erégner na mokili.
Mbele ni explique juu ya règne, nitakwambia kwanza kwa nini Mungu alikuumba.
Eyambo ete na expliquer mpo na ntina ye, nakoyebisa yo boye mpo na nini Nzambe akela yo.
Mimi nasemaga kila siku kuko mawazo takatifu ya Mungu.
Ngai nalobaka mokolo nyonso, ezali makanisi esantu ya Nzambe.
Mungu anafanya, anaangalia, anasema ilifo nifanye ukaka kama udada,
Nzambe amitali mpenza bango bifo nasanga moto oyo
mimi namtuma mjamaa fulani aende fanya kazi fulani.
natindi ye na libota fulani, akende asala mosala songolo pakala.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati tunakuya tunakutanaka baba ya kudunia.
Kasi ntango toye tokuti na bato mabe na kati ya mokili.
We imagine tu, siku zinaisha mbele.
Yo kanisa kaka mokolo oyo toleka,
Bazazi wetu walikuwa bayake Mungu.
batata na biso baza koyeba Nzambe te.
Biblia abailikuwa baju.
Biblia bazalaki nano bayebi te.
Mtu alikuwa kakufa, banavala kama wanaita pili.
Moto azali soki akufi
Unajua pili?
ayebi pi.
Haleluya.
Amen.
Iko mavazi ya mchafu
Ezali elateli ya saleté oyo osengeli olata yango pendant un, okoki kolongola bango te.
yenye unavala panda ena bila kuchanger. Ona tu vitu sawa hii.
Talaka babiloko ya lolenge
Mpendo, maisha watu wengi inafungiwa, iko limite selon volonté ya watu, wanapanga mipango yao.
bomoi ya bato ebele ekangemi, ezali limité kolanda na volonté ya bato ya mokili, babongisi makambo na bango.
Na ndio maana ndani ya utawala Waanglais wanasema hivi, wanaita kingdom.
Na nde yango na kati ya domination, bato anglais balobi boye kingdom.
Haleluya. Les Anglais wanasema kingdom.
Amen. Na bato anglais balobi kingdom.
Kingdom iko demo.
Kingdom ezali mo mibale oyo ememi king elobi mokonzi, dom
Ambaye anabeba mo king, ambaye anasema ni roi, na dom iko mo yenye inaleta mo domaine, yani domaine.
ezali makambo elobi makambo ya domaine.
Haleluya.
Amen.
Kingdom ni kusema roi, ni kusema domaine du roi.
Kingdom ezali mokonzi, ezali lolenge ya mokonzi.
Haleluya. Ni kusema wakati wanasema domaine du roi, mtu yote mwenye iko na ufalme wa Mungu anapaswa kuwa na domaine yenye anatawala ndani.
Amen. Ntango babi lolenge ya mokonzi, mutu nyonso oyo aza na bokonzi ya Nzambe esengeli aza na lolenge oyo azokonza na kati nango.
Haleluya. Ni kusema kila mtu wanaweza kuwa na domaine ya engineering,
Amen. Elingi koloba motu nyonso, yo kozala na lolenge ya kozala ingénieur, ozorégner kuna.
unatawala. Huyu anakuwa commerçant, ni domaine yake.
Oyo azali commerçant, ezali lolenge na ye.
Huyu anakuwa sijui médecin, ni domaine yake.
Oyo mosusu mpe azali monganga, eza lolenge na ye.
Lakini ndani ya ile domaine uko roi, unatawala.
Kasi na kati ya badomaine wana ezali mokonzi, oza mokonzi na domaine na yo.
Haleluya.
Amen.
Unapaswa tawala.
Esengeli orégner na ndenge nga na ndimisama kolekana na conférence, koleka mokolo ya lelo, po ete yo nanu miyebi te, ozala koyeba te soki okoki korégner wapi, kasi Nzambe akofungola
Na ndio maana ninaamini après hii conference, après siku ya leo, kwa maana haujijui, haujui kama unapaswa tawala wapi. Mungu atafungula macho yako.
Inawezekana iko yako, inaonekana iko yako, yako iko, inaomba ujue.
Elakisi eza ya yo te, elakisi eza ya yo te, ya yo ezali, esengeli oyeba.
Alléluia.
Amen.
Domaine, the kingdom, tunasema le domaine du roi.
Domaine, the kingdom, ezali koloba domaine ya mokonzi.
Alléluia.
Amen.
Ndani ya hii conference inaomba unakuwa éclairé.
Na kati na mateya oyo esengeli oyo ozala mpenza na kati ya pole.
Sasa ndani ya domaine muko kitu moya yenye ko mot clé ambaye nafanya domaine.
Sikoyo na kati ya domaine eza na eloko moko oyo ezali mokili oyo esali domaine.
Wakati tunaona domaine, tunaona mot yenye naitwa tukamate elevation.
Ntango tomoni domaine, tomoni mot oyo ebengami, oyo babengi yango kotombwama.
Wakati tunaona domaine, tunaona mot yenye inaonekana kwa kuinuliwa.
Ntango tomoni domaine, tomoni kotombwama.
Haleluya. Na wakati mtu amefanya kuinuliwa,
Amen. Mpe ntango moto asalemi mpo atombwama, esengeli azala différent na bamosusu, esengeli okesana na bamosusu.
anapaswa kuwa tofauti na wengine. Unapaswa kuwa tofauti na wengine. Haleluya.
Amen.
Kwa maana ndani ya volonté,
Po ete na kati na volonté, na kati ya bavolonté ezali mpe na mibeko.
ndani ya mavolonté muko sheria. Mkishakuwa sheria, mnakuwa ordre.
Soki mibeko ezali, tomoni mpe ordre ezali.
Mkishakuwa ordre, mnakuwa règlement d'ordre.
Soki mpe ordre ezali, tomoni mpe règlement d'ordre.
Mkishakuwa règlement d'ordre, unakuwa ba agent ya kufuatilia ordre,
Soki tomoni règlement d'ordre, ezali mpe bato oyo bazolandela mibeko wana, babengi bango bacontrôleur.
banabaita ba contrôleur. Na kukisha kuwa bale, unakuwa ba policier benye bana exécuter ordre yenye règlement nasema, wakati unaenda à l'encontre na yale yalisema.
Soki bango mpe bazali, ezali mpe na bapolicier bango bazosala ordre oyo règlement elobi. Ntango okei mosika nango na oyo balobamaki, soki bakangi yo, bamemi yo na cachot.
Kisha wakisha kubana, wanakupeleka ndani ya cachot. Cachot iko prison, cachot iko momentanément, banaweza kufunga 2 jours na unatoka, ama wanakupeleka sa prison.
Cachot ezali prison te, cachot ezali momentanément, bakokango 2 jours, après wana obimi, to mpe siko bamemi yo na prison.
Mbele ya kukupeleka prison, wanafanya interpellation yako.
Yango ete bamema na prison, bakosala interpellation na yo, babengi yo, ebabeli kotuna yo.
Bakisha kuita, kunakuwa maulizo. Ukishakuwa maulizo, kunakuwa jibu yako.
Nsima ya kotuna yo, ezali na réponse na yo.
Ukishajibia, kunakuwa yenye inaitwa condamnation par rapport ya réponse yako juu ya kosa ulifanya.
Ntango eyanoli, ezali na oyo babengi condamnation par rapport ya réponse na yo mpona mabe osalaki.
Ukisha kuwa condamnation, kunakuwa yenye inaitwa décret inatoka, et puis unaingia ndani ya prison.
Ntango condamnation ye, ezali na oyo ebengami décret ebimi, mpe okoti na kati na prison.
Na ukishaingia ndani ya prison, kuko banakwambia utafaka karibu kama ni 10 ans,
Ntango okoti na boloko, bayebi so okoki kosala mpona mbula 10, okobima te na 2 ans.
hautatoka mbele ya 2 ans. Alléluia.
Amen.
Mu monde spirituel, hii kitu mimi nakuelezea ndio vile natumika.
Na monde ya molimo oyo nayebisi yo nde bongo yango na molimo esalemi.
Et puis ils ont des cahiers depuis 650 000 ans.
Mpe baza na bakaye, baza na bakaye depuis 650 000 ans.
Banajua jamaa yako, banajua lignée yako, banajua kwenye unatoka.
Bayebi libota na yo malamu, bayebi nzela ya libota malamu, bayebi esika outeli. Na pokwa lelo, lokolo ondimeli Yesu, oza susu na lignée te ya libota na bino, oza susu na star.
Magharibi ya leo, kitu umeamini Yesu, hauko tena lignée ya jamaa yenu, hauko tena scan. Hata wanakuskane, résultat itatoka, haitakuwa ya mama yako, haitakuwa ya baba yako, kwa maana damu yenye uko nayo, Yesu Kristo amechange damu yako, amekufanya le roi ndani ya royaume ya basacrificateur.
Ata bascanner yo, résultat ekobima, ekozala ya mama na yo te, ekozala ya papa na yo te, po ete makila oza nango, Yesu Kristo esi abongola yango, asali yo le roi na kati ya royaume ya basacrificateur.
Haleluya.
Amen.
Usiangalie mama yako, ile yenye mamako iko ndio yenye yeye aliwezaka kukua, ndio résultat yenye aliwezaka kukua.
Kotala te lolenge mama na yazali nde oyo esengelaki azala, nde ezali résultat efalaki azala.
Ile yenye babako iko effort yenye alifaka na ndio résultat yenye alipata.
Oyo papa na yo azali, ezali makasi oyo asalaki nde réponse akoyeba.
Lakini wewe utaweza, kwa maana yenye uko unafanya haitokee kwa jamaa, haiko juu ya mwili ama na damu, ni juu ya uwezo na neno.
Kasi yo kolonga, po ete oyo ozosala ebimi na libota te, ezali mpo na nzoto te, to mpe na makila te, kasi ezali mpo na mpe na liloba.
Neno inatuambia il nous a créé pour dominer, il nous a créé pour dominer, hapana pour être dominé.
Liloba elobi akela biso mpo todominer, akela biso mpo todominer, ezali te mpo badominer biso.
C'est pour cela hatuko kimikila, tuko kichwa, na kichwa ndiyo inatawalaka.
Nde yango biso toza mikila te, tozali mitu, mpe mitu yango nde erengaka.
Ni kuko mwenye kichwa hapa kweli.
Eske eza moto aza motu tepata maboko likolo.
Pepea, pepea, pepea. Haleluya.
Amen.
Mpendwa, inaomba kujua, na wakati haujijue unatawaliwaka, banakukokota kokota, banakubulula kisi banapenda.
Ndeko molinga, esengeli koyeba ntango miyebi te, bakorégner yo, bazobendabenda yo, bazobendabenda yo ndenge balingi.
Mu royaume, nilisema royaume tuko constitué na watu wengi, ba ange, ba archange, ba saint, batakatifu, kunakuwa benye balikufa ndani ya Kristo, kunakuwa ba patriarche, bote wanafanya royaume de Dieu.
Na kati na bokonzi, nalobaki bokonzi na biso eza constitué na bato ebele, baange, baarchange, basaint, basantu, basantu, mpe ezali boyo bakufaki kati na Yesu, mpe eza bapatriarche, bango nyonso basali.
Inclus na wewe sasa, wewe mwenyewe umeamini.
Mpe yo mpe oza na kati, yo mpe ondimeli Yesu.
Haleluya. Ni kusema uko roi, tena uko Royaume.
Amen. Eza koloba oza mokonzi, Mpe oza na royaume.
Na maattribution yote iko ndani yako.
Mpe na bokonzi nyonso eza na kati na yo.
Juu Kristo iko ndani yako.
Po ete bokonzi Yesu Kristo eza na kati na yo.
Le Père iko ndani yako.
Papa aa na kati na yo.
Kitu mmoja nitapenda kuambia, acha kwa nasema puissance, Saint-Esprit ko puissance.
Eloko moko na kolinga nayebisa, tikaka koloba puissance. Saint-Esprit aza puissance, aza puissance te, aza moto, aza moto ya Nzambe.
Saint-Esprit ko puissance. Saint-Esprit ko personne. Iko la personne de Dieu. Na ukamkamata puissance, utapenda mutimizie.
Soki ozwi na puissance, okolinga osalela ye.
Na sio utapenda mutimizie, hatimizi wake haiko garçon de course wako.
Ntango olingi osalela ye, ye asalelamaka te. Ye azali garçon de course te, po ete Saint-Esprit est égal à papa, est égal à Christ.
Parce que le Saint-Esprit est égal au Père, est égal à Fils, na ni mtu.
Eza moto.
Ukasema kutimizie, atakutimizia, lakini hatimizi wake.
Soki olingi ye esala, ye nde akosalela yo. Ye asalelamaka te.
Alléluia.
Amen.
A Saint-Esprit agit maintenant.
O Molimo Mosantu, sala sikoyo.
Hata agir iko esprit mwenye atagir ni mwili, ni wewe.
Akosala aza molimo. Moto akosala nde eza nzoto yo.
Alléluia.
Amen.
Ah, Saint-Esprit sala.
Molimo Mosantu, sala.
Wewe ndio unatumika.
Wewe ndio yo nde ozosala.
Saint-Esprit utilise-moi.
Saint-Esprit, salela ngai.
Na anakuambia nyosha mkono, je vais bénir.
Mpe tia mosapi nakopambola.
Anatimizia koro yako.
Mpe asaleli nzoto.
Alléluia.
Amen.
Na wakati utanyosha mkono hata useme, Biblia inasema bien, tutatia mikono wagonjwa wanapona.
Mpe ntango ata olobi te, Biblia elobi bien, tokotia maboko na biso mpe babeli bakobika.
Abakwambia mkemee.
Balobaki te topamela ye,
Abakusema tuombe, sasa mtie mkono.
balobaki te tosambela, babi totia maboko.
Ni haiko wewe unafaa.
Me oza te oyo osalaka, eza Molimo nde akosala, nde azosalela.
Iko Saint-Esprit anakutumikisha. Alléluia.
Amen.
Tujue kama Saint-Esprit iko mtu.
Toyeba Molimo Mosantu aza moto.
Na sasa tunajua kama iko person, tutapenda tumjue zaidi.
Ntango toyebi aza moto, tokolinga toyeba ye makasi mpe okozala moninga na ye mpenza.
Na utakuwa rafiki yake mwema. Alléluia.
Amen.
Unaishi volonté gani?
Ozobika volonté nini?
Volonté ya nani?
Ozobika volonté ya nani?
Alléluia.
Amen.
Unaishi volonté ya nani?
Ozobika volonté ya nani?
Unapasha localiser place yako.
Esengeli olocaliser esika na yo.
Unajua shida iko nini ambaye inatufanya tusiweze kujua nafasi zetu?
Oyebi epasi eza nini oyo esali biso toyeba te esika na biso.
Haleluya.
Amen.
Tunapenda kubebana na kila mtu kumugongo ndani ya dimension zenye Mungu anatupandisha ndani.
Tolingaka komemana na moto nyonso na mokongo na biso na kati ya dimension oyo Nzambe amemi biso na kati.
Haleluya.
Amen.
Atoko na vyo, atoko na vyo, avyo iko yako.
Ata ozali na mpepo, ata koza na pepo, pepo eza ya yo.
Haleluya.
Amen.
Avyo iko yako.
Pepo eza ya yo.
Hauwezi beba nyumba yako yote ndani.
Okoki komema ndako na yo na pepo te.
Atakwambia papa, uko naenda Ulaya ni 20 kilo.
Bakoyebi biso papa, ozokende poto 20 kilo, soki olekisi 25, mosusu etikala wana.
Ukapitisha 25 kata ingine bakie. Iko kuonesha kwamba hatuna juana, hautaweza fanya mizigo yote, hautaweza jamaa yako yote.
Eza kolakisa ete ata oyebani, okoki komema mikumba nyonso te, okoki kolonga komema libota nyonso te, okoki komema ndambo.
Unaweza weza moitié, ukakumbana na yote, utakuwa non grata, utakuwa kilo, hautaweza kuendelea.
Soki ozwi nyonso, okozala kilo, okokoka kokende liboso te.
Haiko kila kitu yote jo wanakokotaka.
Ezali nyonso makambo nyonso te nde babendaka.
Haleluya. Ifo unajua domaine iko dimension ya royauté.
Amen. Esengeli badomaine eza dimension ya royauté, domaine esika oyo okomi eza dimension ya niveau ya komona bokonzi na yo mpe lolenge ozorégner.
Domaine mahali ambapo tatawala iko dimension ya niveau ya kuona ufalme wako, utawala uko na. Haleluya.
Amen.
Unajua kuko mtu mmoja anaitwa Yesu ambaye tunafuata, alikuwa na rafiki yake mwema
Oyebi eza na motu moko bengami ka Yesu oyo tolandaka ye, azalaki na camarade ne mpenza Lazare.
banamuita Lazaro. Haleluya.
Amen.
Inawezekana Lazaro hakukuwa rafiki wa Yesu mu ministère.
Elingi koloba Lazare azalaki camarade ya Yesu na ministère te,
Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu wa zamani.
kasi azalaki camarade ya Yesu uta kala.
Usikie bien. Lakini wakati yenye Yesu alikomprendre kama domaine na kuya, dimension nouvelle iko na kuya ya kuweza kufanya ili atawale aimpacte,
Yoka malamu. Kasi ntango Yesu akomprenaki ke domaine ye, dimension ya sika ezoya ya koyeba kosala po ete adomine, arégner, alobi te, Lazare oyo ezala na mokili.
akasema pana, Lazaro bakia. Akaacha marafiki wake wa zamani, akaenda chagula 12 ya mpya.
Atiki bacamarade na ya kala, ake koluka 12 mosusu.
Haleluya.
Amen.
Lazaro alikuwa, Biblia inasema pia rafiki wake wa zamani.
Lazare azalaki camarade na ye auta kala.
Inaomba kujijua.
Esengeli komiyeba.
Wewe shida yako unapenda kunyangulana na kila mtu.
Yo problème na olingi komema moto nyonso.
Mungu anataka kukubariki, wewe unapenda kurudia tu kule kwa rafiki yako ya zamani.
Nzambe alingi apambola yo. Yo oza mposa ozonga kaka na kala kuna bacamarade na kala.
Unajua mimi wakati mimi naishi, mimi naambiaga marafiki yangu hivi.
Ebi ntango na biki, ngai nayebisa bacamarade na ebi ngai nasalemi mpona régner.
Mimi nasema mie nimefanywa kutawala. Haleluya. Na kile nimefanya kutawala, hautanikumba unibebebebe kwenye wewe unataka.
Amen. Kasi nasali mpona régner, okomema ngai te, omemamema ngai kaka esika yo olingi te, po eloko ya liboso ngai miyebi.
Hapana. Juu kitu ya kwanza mimi najijua. Mimi Ni futur.
Maka
Iko futur yangu.
eza futur ya moto, ezali koleka te.
Haiko passé. Le passé iko imeshapita, yenye shakafanyika.
Makambo koleka eza eloko esi eleki, oyo esi esalema.
Na juu ifanyike vile, kulikuwa na matayarisho.
Kasi po esalema bongo, ezalaka na mibongisi.
Na wakati unatayarisha, unapaswa préparer, unapaswa fanya maeffort, unapaswa kuwa na discipline.
Ntango obongisi, esengeli oprépare, esengeli osala makasi, ozala badiscipline.
Mena kama hauko na mie, utakuwa distraction kwangu.
Soki oza na nga te, okozala distraction mpo na ngai.
Sasa sina besoin watu watakuwa distraction ndani ya maisha yangu, lakini niko na besoin ya watu wenyewe watanimotive kuenda ndani ya vision yenye niko nayo.
Nsima wana naza na posa te bato bakozala distraction na vie na ngai, kasi naza na besoin bato oyo bakomotiver ngai mpo nakóma na vision naza nango.
Haiko kila mtu ndio unapaswa kuwa unatembea naye.
Eza na moto nyonso te nde esengeli otambola na ye.
Chakula rafiki.
Il faut mpona bacamarade.
Haleluya.
Amen.
Chakula rafiki.
Mpona baninga balobi asi akoma minene abi ngai naza moto oyo naza na posa génération na ngai.
Akasema ashakajivuna. Mimi naambia mie niko mtu mwenye inaomba niimpacte generation yangu. Wakati tunakutana wajue ya kwamba siko ule wa zamani.
Ntango tokutani, bayeba ete naza oyo ya kala te.
Haleluya.
Amen.
Unajua juu ya nini hatulete watu kwa Yesu?
Ebi mpo na nini to bato bayaka epa na Yesu?
Hauna ushuhuda.
Oza na témoignage soki eza okangolami mpo osala vie na yo ezala témoignage ya kolakisa ete Yesu Kristo aza na bomoi koleka na libota na yo, koleka na bato bayebi yo, bayeba ete Yesu Kristo azali.
Ijapokuwa umeokolewa, ili ufanye maisha yako ikuwe ushuhuda ya kuonyesha ya kwamba Yesu Kristo yuko hai kupitia jamaa yako, kupitia watu wanakujua, wajue ya kwamba Yesu Kristo yuko. Haleluya.
Amen.
Lakini angalia jinsi unaishi, hauna hata ushuhuda.
Kasi tala ndenge ozali, oza ata na témoignage te.
Haleluya.
Amen.
Achana na ile urafiki ya novelas.
Tika bacamarade ya novelas.
Mimi nasemaga hivi, kama mtu mtoto wangu wa kiroho, mimi nabambiaka achana na urafiki ovyo ovyo.
Soki moto aza mwana ngai ya molimo, nalobaka tika bacamarade ya ezanga ntina, eza na unité.
Uko na unité, hapana kuita mtu ovyo ovyo.
Kobenga moto ya ezanga ntina, benga moto ozobenga moto akosala eloko te, obeti ye masolo ya 2 ozobanga na telefone na yo, oza na bato bagouverneur, baministre, kasi opesa bango mbote te.
Uko naita mtu mwenye atakusaidia kitu. Unapiga naye lisolo ya tese. Ijapokuwa mtelefoni yako uko na batu, ba gouverneur, ba ministre, hawasalimiaki. Mpendwa, kuliko poteza unité yako ndani ya domaine iko dimension.
Ndeko molimo, olobungisa unité na yo na domaine eza dimension.
Haleluya, iko dimension kuliko poteze unité yako kuita mtu mwenye mtaongea na mnaongea na hakuna kusaidia.
Amen. Eza dimension. Ole obungisa unité na yo, kobenga moto ayo kosolola mpe bosololi mpe makambo ya kosongana ezali te.
Acha kuita ule, ita mtu anaweza saidia watoto wako ejuu.
Tika kobenga ye, tika benga moto akoki kosunga bana na yo molimo.
Kama unaona hauna lisolo lako ya kumpatia, unamsalimia hata allo bonjour papa, je voulais seulement te saluer.
Soki eza na masolo te, pesa ata mbote kaka.
Anaweza kukumbuka siku moja, lakini ule mama unaongea naye atakusaidia na nini?
Akoki kokanisa mokolo moko, kasi oyo bozosolola na ye akosunga na nini?
Hakuna.
Na eloko te.
Hapana kupoteza wakati yako kwa mtu mwenye atakuongezea kitu.
Kolekisa ngonga na yo te na moto akobakisela eloko te.
Papa nenda mubaya pale.
Papa ke mabe wana
Nani anakuambia kitu tunaishi kudunia hapa bila intérêt?
nani? Biso tozobika na mokili sans intérêt.
Hata yeye anakuya piko na intérêt.
Ata oyo eza mpona intérêt, eza na intérêt.
Uko intérêt. Unakuya kwa Yesu juu ya intérêt.
Oya mpona intérêt.
Kama uombe juu ya nyumba, utaomba juu walozi walikufuata.
Soki obondeli mpona ndako te, okosambela mpo bandoki balandaki yo, mpo batika yo.
Bakuache. Est-ce que intérêt ya Yesu?
Eske eza intérêt ya Yesu?
Iko intérêt yako.
Eza intérêt na yo.
Tunatembea chini ya jua juu ya intérêt.
Totamboli na se na moi mpona intérêt.
Ndio maana acha mtu mwenyewe una intérêt, weka pembeni, tia yeye pembeni.
Nde yango tika oyo aza oza na intérêt te, tia ye pembeni, tia ye pembeni.
Haleluya.
Amen.
Hapana kwa anafanya ile vitu ama ba sentiment, ma émotion.
Kosalaka biloko ya sentiment te.
Unajua émotion ni nini?
Ozebi émotion eza nini?
Émotion iko matendo yenye mtu anatenda aoneshe ke anapendeza wengine,
Émotion ezali mosala oyo moto asalaka, alakisaki alingami na bamosusu,
anaonesha ke anapendeza ndio wengine.
alingaki alakisaki oza na 20 $, epa na bilei ezali te, ozwi 20 nyonso, okomi mpa na bacamarade oyo baza bacamarade na ngai, bakokundaka ngai, bapesa molangi wana.
Uko na $20, kwako hakuna chakula, unakamata 20 yote unaikala fasi ya mamasa, ndio mamasangu tutanizikaka, balete chupa. Ile ndio émotion.
Nde émotion.
Unatumika na uone kitu.
Ozosala na ozomona eloko.
Tuache ile émotion.
Totika baémotion wana.
Unajua ndani ya maisha yako c'est pas pour rien Mungu alikuchagua naye iko juu ya intérêt yake.
Oyebi na kati na vie na yo eza pamba te Nzambe apona yo, eza mpona intérêt na ye.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Mtu kwa hapa kweli.
Eske tozali awa?
Haleluya.
Amen.
Mungu anajua ke wewe kwenye utasimama wakati unasema que ton règne vienne, anaprofite kukuya na njoo yake alikuchagula.
Nzambe ayebi, ayebi ke yo esika okotelema ntango olobi que ton règne vienne, aprofite mpe aye. Nde yango aponi na nde yango oza motu pamba te.
C'est pour cela hauko n'importe qui. Haleluya.
Amen.
Hauko n'importe qui.
Oza motu pamba te.
Chagula marafiki.
Mpona bacamarade.
Sikia tena, Yesu akamwambia Jesus, rafiki yako mwenyewe alikuwa anakula bukari kule kwa Marthe kule na kwa Marie, sikakako ule rafiki.
Yoka lisusu, Yesu bayebisi Jésus, camarade na yo esika oza kolia fufu kuna epa bamare epe epa bamari, si nde ndeko na
Anatutuma tukwambie iko mgonjwa.
Atindi biso toyebisa aza malade.
Anaambia sawa, nitakuja.
Na bisolo nayoki nakoya.
Lakini una kitu inishangaza.
Kasi eloko ekamwisa,
Hakukata kufundisha ile duzi yenyewe
akataki kolakisa te la 12 wana mpo na camarade ya kala.
juu ya rafiki wa zamani. Hakuacha duzi.
Atikaki 12 te.
Juu ya nini?
Mpo na nini?
Alikuwa anajua avec Lazare ni rafiki wa zamani, alipitisha ile maneno ya zamani.
Azali koyeba avec Lazare aza camarade ya kala, basi basalaka makambo ya kala.
Haleluya.
Amen.
Lakini avec ile douze iko na prepare futur yake.
Kasi na 12 wana azobongisa futur na ye.
Hawezi kucheza na futur yake.
Akoki kosakana te na futur na ye.
Futur banaiprecizaka, banaipreparaka, banaentreteniraka yao.
Futur basalaka ngo mpenza na bokebi, babongisaka yango malamu, baswanyaka yango bien.
Na leo juu ya kuachaka, juu ya kuachaka, leo tuko mimi na wewe tunaamini Yesu.
Po atikaki te, atikaka te yango. Nga na toza lelo.
Haleluya.
Amen.
Haiombe kuacha kazi yenye uko nafanya ndani ya kazi ya Mungu.
Esengeli te kotika oyo ozosala na kati ya mosala Nzambe.
Juu uliitwa na rafiki yako wa zamani.
Oyo babengamaki na camarade na kala.
Fanya angalisho, fanya angalisho, utapotea njia.
Keba, keba, okobunga nzela.
Ule kwa zamani hata kuongezea kitu.
Oyo aza ya kala akobongisela eloko te.
Nikuulize kwa ye Lazaro anajua Yesu.
Natuna yo, Lazare ayebi Yesu.
Senye bangelikuwa anatembea, Yesu alitembea yule maji, angelisemaga nini?
Ntango bazali kotambola, Yesu atambola likolo ya mai. Angaloba nini?
Ambia Yesu, wewe mtoto wa Papa Joseph, mimi nakuiwa bien, utazama kuima hapa.
Angaloba Yesu, yo mpenza tokoli na yo depuis bomwana, okozinda awa kutu awa ezalaka mozindo.
Kwanza hapa kwa profonde. Mimi nakumbuka wakati tulikuwa na Lubumbashi, tukafika, nikatoka Kalemi, mimi natoka Uvira niko naenda Kalemi.
Nakanisi ntango tozokende Lubumbashi, nauti Kalemi, nauti Uvira nakokende Kalemi,
Uvira niko naenda Kalemi.
nauti Uvira nazokende Kalemi.
Haleluya.
Amen.
Bakaniambia,
Bayebisi nga,
unaona hapa kwa tunafika.
omoni awa place tokomi, esika tokomi
Hapa kwa tunafika. Huko profondeur 2500 mètres.
ezali mozindo 2500 mètres.
Mimi pekee nikasema Mungu wangu.
Nali e Nzambe,
Tena nilitaka mwezi wa 7.
mpe nakendaka na
Ndio wanaita saba saba.
sabasaba,
Uko unaona vague kuna kia pata hii nyumba watu wanapanda inalia keke inapiga pa.
ozomona pepe mpenza ezoya ebeti
Pa. Nilienda na nisha ile epoka na ningana kunywa pombe. Nilienda na nishuza karto ya Takengo whisky.
Na momwana nazomela nano masanga
Nikasema kanda kufa kwa hii mai.
na biso nakokufa na mai oyo, nakufa na naza na kati
Nikufe tu na niko drink. Sasa